Hello guys, mambo vipi? Karibu sana katika YouTube channel yangu. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea YouTube channel hii, na kuomba subscribe, like, comment na kushare. Pia usisahau kugusa alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kupata video zetu pindi ambapo tutakuwa tumezitoa. Leo nitaenda kukuelezea umuhimu wa leave-in conditioner, pia mambo ya kuzingatia siku ambayo unatakiwa kuosha nywele zako. Leave-in conditioner ni moja kati ya bidhaa za nywele ambazo zimekuwa hazipewi kipaumbele sana na watunzaji wa nywele za asili, namaanisha wale watunzaji wa natural hair. Leo napenda kuongelea kuhusu leave-in conditioner. Baada ya kuongelea kabisa leave-in conditioner, pia nitaenda kuongelea mambo ambayo unatakiwa kuyazingatia ambayo ni muhimu sana wakati ambapo au siku ambayo unataka kuosha nywele zako. Kuna swali hapa inabidi ujiulize. Je, ni kwa nini nywele yako inahitaji leave-in conditioner? Baada ya somo hili na imani utakuwa umepata majibu ya swali hili. Ni kwa nini tunashauriwa kutumia leave-in conditioner kwenye nywele zetu, au ni kwa nini tunashauriwa au ni muhimu kupaka leave-in conditioner siku ambayo ni ya kufanya usafi wa nywele zetu. Katika video zilizopita niliahidi kuwa nitaelezea au nitaandaa somo kabisa litakaloelezea kuhusu leave-in conditioner. Katika nywele zetu za asili tunaweza kutumia leave-in conditioner za aina mbili. Unaweza kutumia leave-in conditioner ya bamia au unaweza kutumia leave-in conditioner ya aloe vera. Leave-in conditioner ya bamia tayari video yake ipo tayari katika list ya video zangu zote ambazo tayari nimeshazitoa. Kuna hiyo video ya namna ambavyo unaweza ukatengeneza leave-in conditioner ukiwa nyumbani kwako. Hivyo basi video itakayofuata nitaelekeza ni namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza leave-in conditioner ya aloe vera ukiwa nyumbani kwako kwa kutumia vifaa tu ambavyo tumevizoea kila siku. Haina haja ya kutumia gharama kubwa wala haina haja ya kwenda kununua vitu vyenye gharama kubwa. Wengi tumeshindwa kutunza nywele zetu kwa sababu tunaacha kutumia leave-in conditioner kwenye nywele zetu. Moja sababu ambayo wengi imetushinda au moja sababu ambayo hupelekea sisi kushindwa kutunza natural hair ni kutokutumia au kutofanya matumizi ya leave-in conditioner. Tumezoea kuwa watu ambao wanaweka nywele dawa ndio ambao wanashauriwa kutumia leave-in conditioner. La hasha. Leo hii wewe ambao unatunza nywele zako za asili unashauriwa pia kutumia leave-in conditioner kwa ajili ya kujipatia matokeo ambayo ni mazuri. Hivyo basi, ndugu mfuatiliaji wa channel hii ya Esther Natural Product, kabla ya kuelezea kuhusu leave-in conditioner, naomba nielezee vitu vya muhimu sana ambavyo unatakiwa kabisa kuvifanya siku ambayo unatakiwa kuosha nywele zako. Ni kwa nini ninaanza na vitu hivi? Ni kwa sababu pia leave-in conditioner ni miongoni mwa vitu ambavyo unatakiwa kuandaa kabisa siku ambayo unatakiwa kufanya usafi wa nywele zako au kuosha nywele zako. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa kufanya ni kufanya pre-poo. Hapa unakuwa unajiandaa kabisa katika swala zima la usafi wa nywele zako. Kitu cha pili ni kuosha nywele zako. Na hapa unaweza ukaosha nywele zako kwanza bila kwa kutumia shampoo. Hakikisha shampoo yako iwe ni nani sulfate au iwe ni shampoo ambayo haina sulfate wala petroleum. Kitu kingine unatakiwa kuosha vizuri kabisa kwa kutumia shampoo. Kabla ya kutumia shampoo ambayo ni nzuri, unatakiwa kuifanyia nywele yako steaming. Na baada ya kufanyia steaming nywele yako, hakikisha sasa unafanya au unaosha nywele zako kwa kutumia shampoo ambayo ni nzuri, au tunasema sabuni ambazo ni special kabisa kwa ajili ya kuoshea nywele za asili au nywele natural.
Baada ya kuosha nywele zako kwa kutumia shampoo ambayo haina viambata vyenye kemikali, unatakiwa sasa kupaka leave in conditioner yako. Leave in conditioner ambayo unataka kupaka, unaweza ukapaka leave in conditioner ya bamia au unaweza kupaka leave in conditioner ambayo ni aloe vera. Ndugu mfuatiliaji wa channel hii Esther Natural Product, nimekuelezea kuwa namna ya kutengeneza leave in conditioner ya bamia. Tayari video yetu ipo tayari, unaweza ukaangalia kwenye lisiti, kwenye video zetu ambazo tayari tumeshazitoa, ukajifunza namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza leave in condition ukiwa nyumbani kwetu, nyumbani kwako au mahali popote pale. Pia kumbuka, nimekuahidi kuwa nitakuelezea namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza leave in condition ukiwa nyumbani kwako. Leave in condition ambayo bado nadaiwa hapa kuelezea ni leave in condition ya aloe vera. Baada ya kupaka leave in conditioner, utatakiwa kupaka mafuta yako, mafuta ambayo kabisa ni mazuri kwa ajili ya nywele zako, mafuta ambayo huwa unatumia kupaka nywele zako. Pia baada ya kupaka mafuta kwenye nywele zako, utasuka staili ambayo unaipenda wewe, na hakikisha staili ambayo utasuka ni staili ambayo ina upendo na nywele zako, au ni staili ambayo inakuza nywele zako. Hakikisha na kuwa makini kabisa, usisuke staili ambayo inavuta nywele, maana ukisuka staili ambayo inavuta nywele zako itasababisha mizizi ya nywele kulegea, na mizizi ya nywele ikilegea, nywele yako itaishia kukatika na kuonekana wiki. Sasa basi, unajua shida inakuja kwenye nini? Shida inakuja pale tunapoenda saluni. Wengi wetu tukishaosha nywele zetu, kinachofuata huwa tunapakwa ile pinki losheni au mafuta ya mgando. Kuna yale mafuta ya mgando ya avocado au mafuta mengine kulingana na saluni ambayo unakuwa umeenda. Usipopakwa pinki losheni utapakwa hayo mafuta ya mgando, kitu ambacho ni makosa kabisa. Baada ya kuosha nywele, ukipaka kwa mtu mwenye natural hair, ukipaka hiyo pink lotion au ukapaka mafuta ya mgando, itapelekea nywele zako kukakamaa, na nywele yako ikikakamaa, ili sasa iweze kuchambuka vizuri, mwisho wa siku tunaishia kutumia moto au kubodrai nywele zetu ili ziweze kulainika, kitu ambacho ni makosa sana kwa mtu mwenye nywele ya asili kufanya hivyo. Hivyo basi unatakiwa uwe makini kabisa unapoenda saluni, uweze kumwelekeza mtu wa saluni hapo kuwa nywele yangu ni ya asili, nahitaji uniwekee vitu vya asili. Sio unatumia pink lotion au mafuta ya mgando wakati wa kuosha, baada ya kuosha nywele zako. Hiyo ni hatarishi, unaziua nywele zako kabisa kwa mikono yako mwenyewe. Sasa tunatakiwa tuelewe kuwa leave-in conditioner ni ya muhimu na inafanyika tu mara baada ya kuosha nywele zako. Hivyo basi, kabla ya kupakwa hiyo sijui pink lotion, kabla ya kupaka mafuta ya mgando, ukishamaliza tu kuosha nywele zako, hakikisha unapaka leave-in conditioner. Ni kwa nini tunafanya hivyo au ni sababu ipi inapelekea sisi tupake leave-in conditioner baada ya kuosha nywele zako? Sababu ya kwanza ni kuwa leave-in conditioner inasaidia kuweka unyevu na kulainisha nywele zako. Hii itakusaidia kuondokana na maumivu wakati wa kuchana nywele zako. Maana nywele yako ikishalainika huwa inakuwa ni rahisi sana kuchana nywele zako kuliko nywele yako ikiwa imekakamaa na kushikamana. Sababu nyingine ya pili inayosababisha sisi tutumie leave-in condition baada tu ya kuosha nywele ni inasaidia kuchambua nywele vizuri. Wakati unachambua nywele, ukishapaka leave-in conditioner yako iwe ya bamia au ya aloe vera, hiyo huwa inasaidia kabisa kuchambua nywele zako. Nywele zako zinachambuka vizuri na unaweza ukastaili nywele yako kwa staili yoyote ile ambayo wewe unaipenda. Ndugu mfuatiliaji wa chaneli hii ya Esther Natural Product, tunakuomba zingatia kabisa kuwa leave-in conditioner ni muhimu sana kila unapomaliza kuosha nywele zako. Na hakikisha kama wewe ni mtunzaji kabisa wa nywele za asili, hakikisha unafanya leave-in conditioner ya asili ambayo unaweza ukafanya leave-in condition Ya bamia au ya aloe vera au hata leave-in conditioner nyingine ambazo ni za asili ambazo zinafaa kabisa katika matumizi yako na katika utunzaji wako wa nywele zako. Pia mfuatiliaji wa channel hii ya Esther Natural Products, tunapenda kutaarifu kuwa tuna bidhaa mbalimbali kabisa kwa ajili ya nywele zako, bidhaa ambazo ni muhimu kabisa na bidhaa ambazo ni nzuri katika utunzaji wa nywele yako. Ndugu mfuatiliaji wa chaneli hii, napenda kushukuru sana na nafurahi kabisa kwa wewe ambao unaendelea kujifunza pamoja nasi, na kuomba kabisa usisahau kusubscribe. Pia unaweza ukashare kwa watu wengine wakaweza kujifunza ni namna gani au ni mambo gani ambao wanaweza kufanya baada ya kuosha nywele zao. Asanteni na karibu sana.